Na ndugu zetu hapa ambao ni wao wanajishughulisha na masuala ya habari, lakini wameamua kuweza kutengeneza taasisi ama tuseme kama NGO, yeah, ambayo inadili na vijana, lakini pia na elimu kuhusiana pia na namna ambavyo wanatamani kuwaona wakifikia ndoto zao kwa asilimia kubwa sana.
NGO, yani NGO.
So mmekuja Dodoma, kilichowaleta?
Yes, ni kweli. Dodoma bwana, kikubwa ambacho kimetuleta haswa, kwa sababu taasisi yetu sisi ni changa, sio kubwa, maana mwaka jana mwezi wa 12 ndio tulikuwa tumepata kibali rasmi cha kuanza shughuli hizi kiserikali. Kwa hiyo cheti chetu tulikuwa bado hatujakifuata. Kwa hiyo tukaona ni vizuri wakati tunakuja kufuata cheti pia tujumuike na wanahabari wenzetu ili tuweze kupata fursa hii ya kuweza kuzungumza na wana Dodoma kwa ujumla. Lakini pia tuna mtu ambaye yupo huku, japo sio mwanahabari, lakini ni mtu ambaye ni sehemu ya mwalimu ya kutoa elimu masuala ya uwekezaji, ambaye naye pia anasimamia vikundi vyetu huku Dodoma.
Oh, yeah.
Yes.
Bado noma. Sasa hawa vijana ambao wanakusikiliza wana fursa yote kuweza kujiunga na nyie, ama vigezo na masharti ili aweze kujiunga yatakiwa viweje?
Vigezo na masharti, kikubwa kwanza ili mtu aweze kujiunga, manake vijana wanatakiwa waungane wao, waanzishe kikundi chao, kwa maana wakifika watu kama kuanzia watu watano tu wanao uwezo wa kuanzisha vikundi.
Oh, yeah.
Kwa maana wakipatikana watu watano, basi mwisho wa siku wanaweza wakawasiliana na sisi, sisi tukaangalia namna gani ya kufanya, mtu akawafikia. Kama wako huku Dodoma, basi tuna mtu ambaye anaweza tukamcheki akawafikia, akawapa utaratibu na miongozo jinsi gani ya kuanzisha vile vikundi.
Oh, yeah.
Yes.
So mnawasaidia kupata mikopo na namna moja ama nyingine, vitu kama hizo hapo.
Ya, tunawasaidia, lakini sisi tuko tofauti kidogo kwenye masuala ya kimikopo. Sisi tunachokifanya tunawapa elimu jinsi gani ya kuwa wana uwezo wa kujiwekea akiba na sio kutoa pesa.
Oh, yeah. Pesa.
Kwa ile elimu yetu jinsi ya kuwekeza akiba ndio ile ambayo mwisho wa siku anajikuta mtu anaitumia kwenye wanapoweka, kwa sababu mtu anatakiwa aweke kuanzia wiki ya kwanza mpaka wiki ya 12. Wiki ya 12 sawa na miezi mitatu. Kwa maana mtu akiwa anajiwekea kidogo kidogo, unakuta baada ya wiki 12 sawa na miezi mitatu atakuwa na mzigo pale kidogo. Kwa hiyo kiasi ambacho tutakachokikuta mule, kama atakuwa ameweka 100,000, maana yake huyu mtu ana access ya kupata zaidi ya mara tatu ya kile ambacho kilichopo.
Yeah.
Kwa anajikuta yule asiye na biashara anaweza akajikuta anaanzisha biashara kwa kupitia msingi uliopo pale, kupitia kile akiba yake ambayo ameiweka mule ndani.
Kabisa. Bana, ni baraka kuwepo na watu kama wenye maono kama nyie. Wengine watatoa pesa, nyie mtafundisha raia namna gani ya kutengeneza zile pesa na zikafikia katika ndoto zao.
Sure.
So noma sana. So nadhani kuna namna moja ama nyingine tutakuwa umepata cha maana zaidi na cha kujifunza kwa wewe Mtanzania ambao tusikiliza hapa katikati. So ndugu zetu hawa, so wao ni kwamba hawakwambii, kuna wale ambao wanakuambia njoo ujiunge na sisi, ila wao wanakuambia tengeneza kikundi chako.
Yes.
Sijui unaelewa?
Tunawapatia elimu.
Au sisi tuta namna gani ya kuwasaidia muweze kukua kupitia hizo hizo pesa zenu ambazo mmekuwa mkidondoleza kila siku. So hii ni kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana.
Yeah, sure.
So ongea na vijana ambao labda unawahitaji waweze kujiunga kwenye vikundi.
Okay, nashukuru. Kama nilivyosema, sisi NAMARECHE Foundation tunafanya kazi na wamama, vijana na watu ambao wanaoishi na ulemavu. Ndio sehemu kuu ambapo sisi ndio watu ambao tunakuwa tunafanya nao kazi. Kwa hiyo kwa watu wote hawa ambao wameweza kupata hii elimu ambayo hichi ambacho nimeweza kukizungumza, watumie hii kama fursa ya namna gani ambavyo wao wanaweza wakaanzisha vikundi ambavyo vitakuwa vina uwezo wa kuwafanya vijana waweze kupata misingi ya biashara au itawapa urahisi wa wao kuweza kukuza mitaji ya biashara zao. Kwa hiyo hizi ni kama fursa kwa vijana na kwa wamama na kwenye watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo vijana waipokee, waichukue hii kama fursa. Lakini pia niseme tu kwamba ili kwa mtu yeyote ambaye anaweza kutufahamu ama aweze kutufuatilia, kutupata kirahisi, anaweza akaingia YouTube akaandika tu NAMARECHE TV. Hiyo YouTube, hata Instagram tunapatikana hivyo na TikTok hivyo. Lakini